Alexander TV for professional update.
Sasa yule wa mapepo mtu na mapepo leo aliendaga kumwazima koti. Airudishe kwanza ile koti ndio atamuita wa mapepo. Yaani bado ungali msanii wa kuazima nguo afu nakuja unamtukana mtu bro.
Ah, we,
Si ni usenge huo?
So Wizking aliazimaga koti.
Bro, sikia kuna interview fulani hata tatu nne za hapa Alexander TV na mnazifanya. Kuna koti fulani ya Jinx hivi. Ngoma yetu ya Mwana Lejo mnatuona na koti za aina gani mle ndani?
Kwa unahisi Mr. Wizking anaimba muziki wa aina gani?
Alikwambia nimba hip hop Koromero.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kamba I4G. Leo kwenye exclusive interview niko na miamba wawili, niko na King Mavocal pamoja na Lumi Cash au Mr. Follow Bugatti Kapolo Matete au sio bana, au Baba Kudrat au sio?
Sana brother, sana.
Da, nakubali.
Kawaida bro.
Okay.
Wewe tu ndio unafeli tu brother.
Ah, mimi sijafeli, acha hizo.
Nataka na uitwe baba fulani brother. Fanya hivyo ni vizuri sana.
Ah, ya kwangu kwa inbox.
Nimejengea mtu heshima. Sawa, yawezekana lakini sina imani sana.
Ah. Ya, leo ni full maso na miamba wawili au sio? Inakuwaje kaka?
Salama ndugu yangu.
Uko poa?
Mi namshukuru Mungu niko salama kabisa.
Ishi vipi?
Tunaendelea kuwasha moto kama kawaida yetu.
Ah, ushakunywa chai, naona sauti inatoka na nguvu sana.
Mi ni kawaida yangu kuongea na upako.
Ah?
Hayo ni maisha yangu kabisa.
Upako.
Yes.
Ya, nakubali hiyo.
The King Mavocal kama kawaida.
Upako. Da. Oi, inakuwaje?
Sana.
Uko poa?
Niko poa brother.
Mishe vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, inshallah tuko salama.
Harakati zinaendaje?
Kawaida tu.
Okay.
Ya.
Ya bro, leo tumekuona na Follow Bugatti Kapolo Matete, na tunavyoelewa Follow ni msanii wa Bongo Flava. So na wewe ni msanii wa gospel. Kulikoni au kuna project gani kati yenu nyinyi wawili?
Vizuri sana hivyo ambavyo umeniuliza. Yes, Follow Bugatti ni msanii wa Bongo Flava, King Mavocal mimi ni msanii wa gospel music. So usishangae sana kutuona tukiwa wawili au kuona hata Joel Lwaga na Diamond Platnumz wakiperform nyimbo moja. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida sana tu kumuona msanii wa Bongo Flava na msanii wa gospel music.
Okay.
Sio cha ajabu sana wala isikushangaze sana. Si kwamba labda ndo Follow amekuwa mtu wa gospel ama King Mavocal amekuwa mtu wa Bongo Flava. Lakini sisi wote ni binadamu jamani.
Yeah, ushirikiano.
Ya Alikiba amekuambia kwamba sisi ni watu, lazima tutakutana, sio kama milima.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kawaida ndugu yangu.
Au sio?
Yes.
Kabisa.
Ndio.
Okay, labda ulivyomleta Follow au kutembea naye au kukutana naye, mlikuwa mnapanga nini kuhusiana na kazi za sanaa?
Yes. Ya mimi ni mwanasanaa kwa upande wangu, pia naye ni mwanasanaa kwa upande wake. Mimi naimba gospel music, hicho ndicho kipaji changu ambacho nimekibeba. Sauti yangu Mungu ametaka aitumie kwa njia ya kutangaza injili kwa nyimbo za gospel. Pia naye ana sauti ambayo Mungu amempatia. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake, Mungu amemjalia kivyake na kumuinua kivyake. Na mimi Mungu amenijalia kivyangu, ataniinua kivyangu. So kila mtu ana nafasi yake, najiheshimu, pia naye anajiheshimu na anaheshimu kile ambacho anakifanya. So kama leo nimekutoka na yeye mahali hapa kwenye Alexander TV, na mheshimu sana, napenda sana kazi yake ndugu yangu.
Yeah.
So leo King Mavokali nimekuja tu na mengi tu kama kawaida yangu. Ukiona natokea hivi ujue kwamba ni full mengi yani.
Yeah.
So na vitu vingi ambavyo nimevileta. Kitu cha kwanza ambacho nitakwambia kwamba today ngoma yangu itakuwa hewani, ile ambayo mlisikia sikia nimevuka ngambo ya bahari. So leo itakuwa hewani King Mavocal, nitafute tu utapata kazi zangu.
Yeah.
Leo saa 4 za mchana, sio hata usiku.
Mchana.
Labda watu wengine wanazoea kuposti usiku, mimi naposti mchana kweupe. So kazi itakuwa mtandaoni mchana wa leo.
Yeah.
Na kualika uje ufuatilie kazi ya King Mavocal. Channel yangu inaitwa The King Mavocal. So ukinitafuta utanipata tu kirahisi sana.
King Mavokale.
Yes.
Yeah.
Kama kawaida.
Nakubali.
Mambo ni moto, mambo ni fire.
Okay.
Yes.
Labda ngoma hiyo Follow Bugatti ashaisikia.
Hiyo ngoma nina imani kuwa umeshaifuatilia.
Yeah. Ashafuatilia.
Yes.
Okay, Follow Bugatti. Ngoma hiyo imekufunza nini wewe?
Ya, si unajua kuna ngoma ambazo ulikuwa zisikia zikakufunza mengi na zingine ukasikia zikakupatia nguvu fulani. Kwa hiyo yaliyonifunza haina budi hadi nije niongelee hapa, lakini yapo kichwani mwangu, yameingia hadi moyoni, yamenigusa mengi. Kwa hiyo ningeomba sana hiyo saa 4 ya siku ya leo asubuhi, kwa hiyo tungekutana sana kwenye The King Mavocal channel yenyewe official inaitwa. Tufuatilie kazi na wenye kupromote wa promote, Kwa hiyo nataka ndugu zangu na mumsikilize jamaa kitu alichonacho. Labda mnamuona tu hapa kwenye ma TV nini anachokifanya bado hamjasikia kazi. Lakini nadhani leo kazi yake itakuwa online saa 4.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani umejifunza kupitia ngoma hiyo zaidi sana ili mashabiki waweze kufuatilia na kujua nini wanaenda kufuatilia siku hii ya leo?
Yeah, mimi nitawaambia watu nadhani kama jinsi mnavyosikiaga Boni Mwaitege, mkamsikia Rhoda Mwando na wana gospel wengine, kwa ndo jinsi jamaa yupo hivyo hivyo. Kwa mkisikiza hiyo kazi nadhani sina budi hata kuihadisia sana kuieleza jinsi ilivyo. Kwa nguvu yako tu niende pale ugonge tu alama ya kengele kwenye The King Mavocal, ndio channel yake inaitwa hivyo YouTube. Afuatilia pale utaona kazi. Leo sana jamaa alisema hawezi kaposti usiku maana yeye sio mtu wa usiku sana. Ya ila ataposti asubuhi ya leo saa 4. Kwa hiyo wale ambao watafungua data hiyo usiku basi sio shida. Wanataka wakikutana tu na interview wafuatilie kwenye channel, waguse kengele pale, wa subscribe, wafanye ku comment, afu wa share kazi ya jamaa.
Yeah.
Ya maana mimi ni kazi ambayo hata mimi pia nitaishare kwa sababu nimeipenda. Nitaishare kwa kila mtu ambaye niko naye kwenye simu atapata hiyo kazi leo.
Au sio?
Ya na imani kabisa.
Hivi unaona kuna tofauti gani kati ya King Mavocal na waimbaji wa gospel wengine?
Ya tofauti upo, labda mimi namfuatilia tu yeye na wengine wala siwafuatilii. Ya mimi sasa hivi yeye anakuwa ni mtu wa gospel pili mimi kumfuatilia ni yeye. Brother King Mavokali hapo na brother fulani waga anaitwa sijui Rama kama sijakosea. Ni jamaa, ni brother fulani tu waga namfuatilia sana kazi zake. Hivi ndo watu wawili ambao nafuatiliaga sana na wale jamaa LG Gospel wale wa jamaa wawili Brother Jack pale au watu watatu hao ni watu ambao nafuatiliaga sana kwenye kazi zao za gospel. Yaani waga na wakubali tuseme. Yeah.
Okay. Labda tutarajie siku moja Follow Bugatti kuimba gospel music.
Yawezekana maana yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Follow kuimba gospel.
Yawezekana bro, hakuna cha ajabu. Hata Harmonize aliimba. Sio shida sana. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana bro.
Yeah.
Yeah.
Tutegemee ngoma ya King Mavocal pamoja na Follow Bugatti lini?
Wala hiyo isikushangaze sana tu. Mimi mwenyewe napenda kufanya ngoma na mdogo wangu.
Yeah.
Namheshimu sana, napenda sana kazi yake kwa sababu kwanza alishafanya vitu vingi tu ambavyo vimegusa mioyo ya watu na kufanya watu kwenye mioyo yao kumtunza. So mahali popote pale ambako anaweza akaondoka, watu watamjua kwamba nani yule, yule ni Follow Bugatti, mtu ambaye ametikisa. So nisikudanganye, kuna kipindi ambacho nilikuwa niko Burundi. Nilipokuwa Burundi pale nimekuta machali wengi sana pale, na walikuwa ni watu ambao wanasikiliza nyimbo zake na kuzifuatilia sana. So ni mtu ambaye anakubalika na wengi kwa sababu aishafanya mengi tu makubwa, si kama watu wengine wengine ambao wanazungumza zungumza mambo ya ovyo ovyo ambao hayafai. So sitaki kwenda sana huko. Habari ya mjini ni kwamba The King Mavocal anakuja na kitu kipya, wimbo ambao unaitwa Nimevuka Ngambo ya Bahari. So usisubiri ni kuhadisie kwa maneno tu, nataka uje ushuhudie wewe mwenyewe kwenye channel yangu ya The King Mavocal, utapata kazi zangu na utapenda sana. Na kuhusiana na habari ya Follow Bugatti labda kuja kuimba gospel music, mimi kuna wimbo ambao nitauandaa mimi na yeye, alafu tutashirikiana, tutafanya kazi. Naamini ya kwamba Mungu atajitukuza siku hiyo, itakuwa ni balaa sana.
Au sio?
Hata kionjo chake ninacho hapa bro.
Kionjo.
Mimi nakwambia kwamba
Kionjo cha Follow Bugatti na King Mavocal.
mimi nishakwambia kipo. Yaani hayombi vitu vingi sana, hata hapa nakuchana tu. Yeah.
Weka kidogo.
Naishi kwa misingi ya hofu ya Mungu na imani, sikati tamaa wala siwezi kufuru, nina imani ipo siku Mungu atanifanyia wepesi.
Au sio?
Yes.
Follow kaimbaji naye.
Yeah.
Bro, unataka niusikilize na vya kwangu blaza?
Follow imbaji naye.
Hapana, acha.
Uliachiaje kitu?
Ah, mimi bro hapo mimi siwezi nikaimba hapa. Ila kwa sababu nikiimba hapa watu waenda YouTube.
Ni kionjo tu.
Yes.
Kwa acha kwanza acha mimi ni watu, yani watuzie hivyo sababu. Kwani nami imba nini? Hata tumkute huko huko. Wakija YouTube blaza watanisikiliza. Kwa hiyo subiria soon tu tukipromote kazi wana siku fulani kazi yangu mimi inapanda. Kwa hiyo kaeni tunadhani hata wewe utanifuatilia siku hiyo maana utataka usikilize kitu gani nimeimba. Kwa hiyo sijali kama Konde Boy alivyopita vile.
Follow Bugatti. Utaweza?
Nitaweza blaza, kwani kitu gani sijaweza bro? Kama naimba kazi kama zile, nikaimba kazi za aina zote, kwa nini hata gospel nisipite? Kwa msanii anapitaga popote pale bro.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Sana kaka.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi ni Thomas Kambi aka I4G. Tunazidi kuupiga mwingi na majendro wawili nikiwa na Follow Bugatti pamoja na King Mavocal, au sio bana? Anakuambia leo na saa 4 asubuhi ngoma yao itakuwa out, inaenda kwa jina la Nimevuka Ngambo ya Bahari, au sio? Usisahau kusubscribe, kulike na ucomment channel ya King Mavocal, au sio? Pale YouTube itakuwa mida ya saa 4 asubuhi, au sio bana? Okay bro, jana brother Alex Alkai alifanikiwa kupiga exclusive na Mr. Wizzy Gang, akawa amewachana wasanii wengi pale na wewe pia ukiwemo ndani. Akasema kuwa Follow Bugatti, kuna msanii pale ajui kuimba pia ni mchafu. Vipi kauli ile kuingiaje wewe?
Yeah, mimi nisikufiche.
Kuna uchafu wa aina mwingi na kuna kutokujua kuimba kwa aina nyingi. Sasa sijui amezungumzia ipi sana na sijui amefikia wapi zaidi. Mimi bro, brother Alken niambiaga hivi. Kupanda kwenye media nimuangalie mtu ni vibaya, maana mimi najijua bro. Mimi ni mtu mkubwa sana, mimi ni jabali kubwa, kwa hiyo nikifenda hata kitu hivi kinaumia. Kwa sababu mimi ni vigumu sana kukaa hapa namuongelea mtu ambao sijui. Ongea nikusikie brother.
Da.
Shangaza.
Nasikitika.
Yeah, so mimi sipendagi sana kuongelewa na watu ambao siwaelewi. Au nikatu hapa namuongelea mtu fulani kwa sababu nimpe kajina au nimsukume sehemu, sipo hivyo bro. Yeah, mimi sipo hivyo kabisa. Mimi ni wa tofauti sana.
Da.
Yeah.
Ko Wizzy Gang vipi? Kauli ile kwanza nauliza imekuingiaje wewe ile kauli ya kuwa Follow ni mchafu, anakuchana mbele ya media, I mean mbele ya umati wa watu pale YouTube. Anakuchana Follow Bugatti ni mchafu, pia ajui kuimba ahache.
Nakwambia nini?
Yeah.
Kila msanii wa sasa hivi akitaka atoke, alikuwa akitaka atoke aenda kuimba follow kwa sababu mtu asikike. Hata wewe wenu vivi genge huyo sijui genge huyo. Akitaka aimbe lazima aimbe follow. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua akiongea jina langu basi anapata upenyo.
Oh yeah.
Akimba ngoma yote hakuna jina langu, jamaa aendi sehemu. Kwa sasa mimi kukaa, unajua mimi I say jina langu bwana lina mvuto wake. Ni mimi najiita tena Lumikashi tena. Nadhani tena watu huko huko wataenda. Mimi bwana akili nyingi sana, mtoto wa kipekee nyumbani kwa sababu nimefunzwa vingi bro. Kwa hiyo kana muongelea mtu ambaye simuelewi kama Wizzy Gang, no. Mimi nimefunzwa na watu ambao tuseme kama kuna wasanii wakubwa ambao nifunzaga kuhusiana na masuala ya kukalia mtu kwenye media, na kuna mtu ambaye mimi nilikuwa nampendaga sana na mpaka sasa hivi nampenda, ngoja tupo naye hapa, brother Modo, unamuelewa yule brother bana.
Yeah.
Kuna wasanii kama Wizzy Gang kama nini, ni wasanii ambao anaweza kachekana lakini ya moyoni yuko nayo. Kwa hiyo hata mimi naweza nikamchekea na ya moyoni niko nayo. Kwa sababu mimi sasa kama muongelea Wizzy Gang bro, yani niko nashindwa kumuongelea, sijui nitaanzia wapi. Kwa sababu yani nikimgusa kwa kitu atalia.
Atalie.
Yani nikigusa tu kitu kamoja kwake atalia sana.
Atalie.
Sana sana sana.
Kivipi?
Kuna interview yake nimeigusa leo.
Yeah.
Maana nilikuwa sijafungua data kutoka jana. Gusa data nikakuta ameongelea neno eti mimi kuongea, sijui kuongea na mimi sijui kuongea na sisi. Hadi yule wetu, hadi yule msanii wetu ambaye yuko na kichaa, wa mapepo asimame.
Wa mapepo ya.
Sasa yule wa mapepo mtu na mapepo leo aliendaga kumwazima koti. Airudishe kwanza ile koti. Ndio atamuita wa mapepo. Yaani bado ungali msanii wa kuazima nguo afu unakuja unamtukana mtu bro.
We
Si ni usenge huo.
so Wizzy Gang aliazimaga kote.
Bro, sikia kuna interview fulani hata tatu nne za hapa Alexander TV na mnazifanya.
Yeah.
Kuna koti fulani ya Jinx hivi. Ngoma yetu ya Mwana Legio mnatuona na koti za aina gani mle ndani?
Oh.
Ile koti ameazima Dalton. Anataka kuazima Dalton, yani Dalton alikuwa anakunywa tu pombe. Kama alionaga Dalton ameweka chini, jamaa kavavya akaona imeendana na kitu akapita nayo. Sasa msanii bado ungana tu, unaangalia tu unaingia sehemu unazima, bado unakuja uongee na mimi. Acha hivyo bro, hakunaga msanii wa hivyo. Na anajiita eti sijui niko rap, unajua rap bro?
Da.
Unajua hip hop unajua. Unajua Brother Stone Wiz wale ndo marapa.
Yeah.
Brother Moda ndo marapa.
Yeah.
Ingawa brother naye kumusha alikuwa hivi tena hip hop. Kuna Dalton ndo marapa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna Kedi Nyama ni rapa kwa sababu yule anafanya hip hop. Kwa siku hizi hapo ambao wanafanya siku hizi sio hip hop. Sijui anaimba kitu gani. Kwa hiyo waongee warekebishe kwanza kuongea neno kauli hip hop wasiaibishe, hiyo kitu ni kitu kikubwa.
Anakuambia anaimba hip hop Koromelo.
Hivyo inakuwaga duniani hip hop koromelo. Haikuwagi bro. Hip hop koromelo. Haikuwagi duniani hiyo. Ni yake binafsi. Kwanza hiyo sauti anayoimba bro, ilitokaga hapa kitambo. Yaani kama anaiga tu anapitia nyayo tu.
Anapitia nyayo.
Tushagaimba hapo bro.
Anasafiria nyota.
Yaani hapo tushagaimba. Kwani hakuna kitu ambacho yaani sijembaga mimi. Ukiona neno elipo niimbiaga wapi? Martin nigga nilimbaga wapi?
Ipime kwanza.
Bro nikimba TZ Colonel Mago Manot. Kwa hiyo naimbiaga hapa. Kwa hiyo jamaa, imagine kuna ngoma fulani ule jamaa ni chawa wangu sana. Sio si anajikuta msanii lakini ule genge bro ni chawa wangu sana.
Ah, ni nani? Yeah.
Maana kipindi jamaa wako sijui yani kundi gani ile ya kwao sio kweli.
Yeah, Soko Music.
Brother alikuwa asubuhi, mchana, jioni nyumbani kwangu. Asubuhi, mchana, jioni. Na chakula Mungu wangu. Leo anakuja ananiongelea hapo ule genge mimi. Asubuhi, mchana, jioni nyumbani kwetu. Asubuhi, mchana, nyumbani kwetu kuja kuomba collab. Baada ya kupata mpeji tulimbaga nao. Nikitapa hiki naye anatapa. Yaani kwa fuatilia hadi pale ambapo nitashia mimi. Hadi ile anifollow Bugatti kapulu mate mbo te. Ya kwangu mimi nilikuwa naimba. Neno matembo litoka ni kwa yeye ni jina babake lakini kulitapa kwenye wimbo nilianza kulitapa mimi. Na akapitia hizo. Yaani hakuna kitu anachokimba mimi sijakimba. Yaani anapitia mle mle. Kwa hiyo mimi msanii ambaye yupo nyuma yangu anakuja na igaga mgongo wangu, tusiende huko.
Yeah.
Yeah, nisema kama muongelee Wizzy Gang ambao mtu bado unajitafuta na sijui kama utajipataga no. Mimi sipo hivyo bro.
Kwa hiyo Wizzy Gang bado anajitafuta.
Na hajajipata.
Hajajipata.
Na sijiite rapa maana sio rapa.
Ni nani?
Unajua hip hop bro. Hip hop zipo. Nadhani nishambia fuata kina Kedi Mnyama, Dalton, Brother Moda wa zamani sio sasa siku hizi na hii hapa kwa mfano hapo.
Yeah.
Kwa mfano Special Love, ngoma nyingi sasa Brother Moda alimba hip hop.
Yeah.
Na Brother Moda akipanda kwenye media anapanda, yani akitaka imbe ngoma hip hop anafanya hip hop. With brother nani Wiz nani pa Wiz Genge chama masuala yako pumbavu Stone Wiz pale.
Wiz Genge. Stone Easy.
Wale ndo marapa ambao wakifanya hip hop wanafanya hip hop. Wakisio Wiz Genge unamleta hapa bro, anajiita tena anafanya hip hop. Ile sio hip hop brother. Msiko na ibisha ibisha na hip hop. Hip hop bro ni muziki mkubwa sana.
Yeah.
Hapa duniani hip hop ni muziki mkubwa sana. So asikuwa nafanya hivyo kwa ajili ya kuaibisha ule muziki. Aache hivyo.
Acha.
Aache hivyo.
Kwa unahisi Mr. Wizzy Gang anaimba muziki wa aina gani?
Alikwambia naimba hip hop Koromero, ndio ile yake. Sina alikwambia naimba hip hop Koromero, sasa hip hop ambayo ikuaje? Hip hop Koromero.
Au sio?
Hip hop Koromero.
Yeah.
Inakuaga duniani hiyo. Wache kwanza aunde hiyo tuone kama itenda wapi. Sasa hiyo sio aiundi hata ule uimbaji tushagaimba sisi. Kwa sababu ndo anaitafutia jina, iitwe hip hop Koromero. Basi aite hivyo hivyo hip hop Koromero.
Au sio?
Ish, wasanii.
Wasanii.
Wasanii kabisa. Alitana mchafu ule. Mshaka mwana badilisha nguo ule.
Oh, we. Abadi kwa Wizzy Gang abadilishe nguo.
Bro, unajua kuna kitu unaweza ukakiongea kikashika na kikaenda hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi unaweza ukaniita mchawi na sio mchawi na nikaenda hiyo na sifa ya uchawi. Kwa hiyo unaweza ukaniita mchafu, sipo mchafu na kapita nje ya uchafu. Hivi amka asubuhi ufike kwao. Hivi ni si asubuhi. Utamkuta hivi nadhani amelala na uchafu.
Ah.
Hivi sasa mtafute muda, hivi mtafute mchana hivi.
Amelana uchafu. Yeah.
Soma rasarasa.
Yeah.
Mtazame vizuri mnaimba hivi. Sasa msache vizuri yule jamaa utamkuta ni mimi sasa nisije vile sifa bro, mimi ni mtu mkubwa sana.
Mba.
Kwa hiyo kana muongeleo zinge vibaya, hata mashabiki zangu watajisi vibaya. Yeye bwana mtanisamea kwa sababu naongea kitu ambacho hampendagi niongee. Watu kama wafuasi wananifuatiliaga, wapendagi sana nimuongelee mtu. Mimi naomba tu watanisamea.
Watakusamehe.
Ya maana mmelazimisha niongee na mtu ambaye anaongelea vibaya mimi kwenye media. Nachukiaga sana.
Da.
Ya nachukiaga sana. Yaani upande tu mtu ambaye nikijua we umetoka wapi, yani kama umetoka kwenye mkono wangu mimi, alafu juu niongelee nachukiaga sana.
Da.
Yaani sana tu.
Follow my panic.
Bro, mimi sijui kuongea lakini ni lazima ningepanic kwa sababu wewe bado unakuja. Yaani kitu kilichonikwama anakuja ongea tu eti yule msanii wao alofa usazi sijui usazi, hicho kitu kimeniuzi.
Ule msanii wa mapepo akipona nitajibizana naye.
Sasa huyo ndo ameniuzi.
Amekuuzi.
Ndo yaani sipendagi mtu akuongelea wasanii wangu vibaya, ambao wanamshinda kila kitu.
Ah.
Ambao tu unakuja na wazima nguo wanakushinda kuimba hadi kutrend pia. Yeye msanii gani ashagafika wapi? Bro, sisi tuna mashow makubwa bro.
Yeah.
Tushatembea bro. Yaani bado ni msanii hapa kukambi hapa kwetu kuvumbi tu unakuja kutembea mjini unakuja kumvimbia mtu bro.
Da.
Hatupo hivyo. Bro, sisi hapa ni wasanii ambao tunajua kwa wakilishaji wa nje bro, kutoka hapa kufanya show na wapi, sisi ni wa kwanza hapa.
Okay.
Yaani kufanya show kubwa sisi tumo. Sasa hivi atakayehesabika na ashafanya kubwa ni ule Dogo Founder kwa sababu anaenda kufanya wapi Dar es Salaam. Sio nje sana ya Tanzania, hapa hapa Tanzania.
Yeah.
Sasa mimi bro kinizungumzia Ulaya nitaenda huko Makongo nitaenda bro. Kule nani Kenya bro, kambini Kenya popote ambapo pana mbembe mwenzangu, yaani mbembe mwenzetu sisi bro tunapita.
Yeah. Mnapiga.
Sasa bado ungana nasikika hapa tu. Ajipeleka Kongo kufanya show huko bro.
Okay.
Alikuwa ni chawa huko.
Sawa. Alikuwa ni chawa nani?
Hoteli ambazo alikuwa anazilala haziwezekani bro. Yaani hoteli bado kuna visanya.
Okay bro, unazungumziaje swala hili la Follow kuitwa mchafu? Pia anaambiwa hajui kuimba ahache.
Okay, vizuri sana, nimewafuata kwa umakini na hata hiyo exclusive ya hiyo interview ya huyo jamaa mi nilifuatilia baada ya kuiona kwenye mitandao.
Yeah.
So niseme tu kwamba mnanijua, mnajua kazi yangu.
Yeah. Yeah.
So mimi siko hapa kwa ajili ya kuchonganisha watu, hapana. Na siwezi nikaona kwamba watu wanarumbana na mimi nayaona kwa macho yangu.
Yeah.
Kwa hiyo sijafika mahali hapa kwa sababu labda ya kuongelea watu sana. Lakini kitu ambacho nitakwenda kukiongea, unajua haya ni maisha ambayo tunayaishi. Hakuna mtu ambaye anafahamu kesho yake itakuwaje.
Yeah.
Umesikia ndugu yangu?
Oh yeah.
So kila mtu anaishi maisha yake. Maisha anayejua ni Mungu, kesho ya fulani itakuwa hivi, kesho ya mwingine itakuwa hivi.
Oh yeah.
So unapokuwa unasimama kuongea mambo ambayo hayana busara, haisaidii kitu. Kuna watu wengine wakikutazama tu. Ndio maana ukifuatilia hata ile interview, watu wengi kwenye comment zao wamekuwa wakiongea maneno mabaya kwa ajili ya yule mtu, kwa sababu ani mfano uje umuite kwamba mtu ni mzazi, ukimsimamisha pale na kumsimamisha huyo follow ambaye anamuita kwamba ndo mchafu, utaona nani msafi katikati yao.
Hapo?
So ukifuatilia hivi kwa macho ya kawaida tu unaona kama vile ni ujinga fulani tu, na mtu hajitambui yeye ni nani, alafu mambo ambayo anayaongea Anaongea kwa mtu mwingine alafu anashindwa kujitazama vile alivyo.
Yeah.
Ndio maana hata kwenye maandiko yanaongesema ya kwamba haiwezekani wewe kuona kitu ambacho kiko ndani ya jicho la mwenzako na wakati mwenyewe hujajitazama. Ili kwamba umuongelee mtu vibaya, jiangalie, je, we kwa nafasi ambayo umesimama wewe kama wewe, je, uko vizuri? So ukimwangalia yeye ndo anaonekana kuwa mchafu, alafu fula ambaye anamuongelea kuwa ndo mchafu, yeye ndo msafi kuliko yeye. So mimi sitaki kuongea sana kuhusiana na hayo ndugu yangu. So natakaga watu kuwa na amani na furaha. Anafanya mziki, asifanye mziki kutoka kwa sababu ya majina ya watu wengine, hapana.
Huh?
Kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi ni mtu ambaye kidogo watu wanamsikia, lakini hawamsikii kwa mambo ya msingi.
Yeah.
Hakuna mambo ya busara ambayo anafanya. So anafanya mambo ya ujinga ujinga tu. Na ukikumbuka kwenye interview yangu ya kwanza niliongelea point yake nikasema ya kwamba mtu hajulikani na kuonekana kwa mambo ya kipuuzi tu, hapana. Bali mtu anaonekana pia kwa mambo ambayo ni ya msingi ndani yake.
Yeah.
Sio ujinga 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 ujinga, ulale uamke ni ujinga, ulale uamke ni ujinga. Sio kitu kizuri, sio kitu ambacho mimi nitakisema. Ajielewe na kujitambua yeye ni nani.
Oh, sio.
Umesikia?
Yeah.
So ni kwa sababu najisimamia na kujielewa. Dogo naye huyu anajisimamia na kujielewa, na mheshimu sana, napenda kile ambacho anakifanya. So usitafute jina kwa sababu ya watu wengine. Jisimamie wewe kama wewe, utajitafuta na utajipata. Yes.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Okay, anaitwa Forbugatti Kapulu Matete Kiboko Big Daddy, sio Forbana Punga Family, siku hizi naitwa Louis Cash au Bubu ndio jina langu. Nasema tu wazidi kusubscribe, like, comment na kushare Alexander TV pamoja na Bwana Ponga Family, bila kusahau Mavokal, The King Mavokal leo mida ya saa 4 na ni kazi yake itakuwa kule online YouTube. Kwa hiyo wasikose sana kufuatilia kitu, maana naamini kitakuwa kitu kikubwa, kitawajenga na kitawapendeza pia. Na msikose kufuatilia kazi yangu pia True Music au follow Bugatti Sundi tu, kuna kazi yangu nitakuja kutambulisha hapa mpaka hapo. Yani sina mengi ya kuongea, nitasema tu asante.
Au sio?
Yeah.
Okay bro, neno la mwisho kwa mashabiki.
Ya, nawatakia heri wote watazamaji wanaofuatilia interview hii, na niwaalike tu kwenye kazi yangu ambayo leo inakwenda kuchomoka. Ya, nimevuka ngambo ya bahari. Audio yake tayari nilikuwa nimeshaiposti na wengi wamefuatilia na wameikubali. So nialike watu kwa ajili ya kutazama video ambayo nimefanya. Ni video ya kipekee, iko tofauti na video zingine zote. So nikualike, tafuta The King Mavokali, ndio channel yangu. The King Mavokali utanipata na yote ambayo yananihusu mimi. Ukiandika tu The King Mavokali utaona kazi yangu ambayo iko sasa hivi mtandaoni. So nakukaribisha uwe wa kwanza kunifuatilia The King Mavokali, utajifunza vingi kupitia kazi ambayo nakwenda kuifanya. So niseme tu kwamba Mungu akubariki, uje usubscribe kwenye channel hii ya Alexander TV na mambo mengine kusonga mbele. Asante sana, Mungu awabariki sote kwa pamoja. Amina.
Amen. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi Thomas Comeback I4G tulifanikiwa kuupiga mwingi na Fola Bugatti pamoja na King Mavoko, au sio bana? Anakuambia leo na saa 4 asubuhi ngoma yake itakuwa out pale mjini YouTube, inaenda kwa jina la Nimevuka Ngambo ya Bahari, au sio bana? Behind camera niko na mwanangu Zege, sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.